Katika msimu huu kuelekea sikukuu ya Pasaka, Mpete Agrovet wamekuja na sadaka ya Pasaka kwa wafugaji wote wa kuku mkoani Njombe. Hii ni ofa bab kubwa ya chakula cha kuku kutoka Mpete Agrovet, ambapo hivi sasa unaweza kununua Chick Mash, Grower Mash, Layer Mash, Broiler Starter na Broiler Finisher kwa bei ya ofa kubwa ya Pasaka. Tembelea sasa maduka ya Mpete Agrovet ili upate hiyo sadaka ya kutosha kwa ajili ya sikukuu ya Pasaka. Muhimu ni kwamba chakula cha kuku kutoka Mpete Agrovet kina ubora wa hali ya juu na kinaaminika na kila mfugaji wa kuku mkoani Njombe. Lakini pia karibu Mpete Agrovet upate bidhaa nyingine kwa bei nafuu, pamoja na huduma zetu nyingine zinazotolewa kwa ubora wa hali ya juu. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0767 35 50 40 au fika dukani CCM frame namba 39 Makweta Road, Njombe mjini. Nyote mnakaribishwa. Mpete Agrovet, daima ni mkombozi wa mifugo yako.
Mimi naitwa Ganonga, ni mfugaji wa kuku eneo la Posta.
Huyo jogoo,
Sasa hivi ninasimamia mwenyewe toka asubuhi mpaka saa 9 hivi. Kama unaenda kufanya kazi zingine unaenda, lakini chakula chake ni kizuri.
huyo jogoo.
Zamani nilikuwa nalisha chakula mara moja, yani nalisha chote. Nilivyoenda kwa wale wanauza nani madawa pale, wakanishauri kwa kuku wa mayai inabidi ulishe mara mbili. Ulishe asubuhi, kama unalisha saa 2 unakuja kulisha saa 8, kama unalisha saa 1 unakuja kulisha saa 7. Na madawa yao wanakupa ushauri mzuri. Chakula sasa hivi, na Mpete mwenyewe nilimwambia, nilimtumia message kuwa chakula chake sasa hivi ni kizuri. Uzuri wa mimi, lakini kwa sasa hivi Mpete chakula ni kizuri. Wanaotamani kufuga kuku wazingatie wao wenyewe maji, kwanza chakula cha Mpete ni kizuri, na Mpete ni ndugu yetu wa hapa hapa nyumbani, hata ukipata tatizo atakuja kusaidia. Kwa hiyo chakula cha Mpete mi naona ni kizuri, kumbe ni usimamiaji wa ulishaji wa kuku. Sasa hivi nimesimamia mi mwenyewe, nina kuku 237, wanataga trei 7, wanataga 100%. Kuku usiposimamia kuku wana hasara kubwa, lakini ukisimamia mwenyewe toka kifaranga kuku wana faida sana. Wanakupa unanunua chakula kama hivi. Mpete ametupunguzia wiki hili la Pasaka, ametupunguzia chakula kutoka 55 tunanunua 47. Kwa hiyo kama una hela unanunua mifuko hata 20 unaweka ndani. Ametupunguzia sana. Wito watu wafuge kuku, yani tusiwe yani watu wa kukaa nyumbani, tufuge kuku. Kuku hizi ukilisha majani, kwa mfano mimi nalisha saa 10 nalisha majani, nalisha mimi mwenyewe, nasimamia mwenyewe saa 10 kuku wangu wanajua saa hizi ni saa za kula majani au mboga za majani.